Leo ninakuja nikiwa na kazi tano. Kazi hizi tano zote zipo katika EBM Scholars App. Kazi hizo tano ambazo naziposti ziko kwenye EBM Scholars App, zinakupa fursa wewe ambaye uko nje ya Marekani kupata kitu kinachoitwa temporary work visa au tunasema kwamba ni sponsored work visa. Kazi hizo sio zile higher professional, ni general kazi ambazo zinahitaji uwe na experience fulani. Mfano wa kazi hizo ni housekeeping attendant, mfano wa kazi hizo ni kuwa hotel steward, mfano wa kazi hizo ni kuwa hotel pool attendant, mfano wa kazi hizo ni kuwa mpishi cook, hotel cook, na mtu kufanya kazi ya kuwa server katika hoteli. Kazi hizo zote zipo katika hoteli moja ambayo inaitwa The Boca Raton Hotel ambayo ipo Florida. Sasa ukitaka maelezo zaidi ya kazi hizi tano zote, njoo download app ya EBM Scholars uweze kupata maelezo zaidi ni jinsi gani unavyoweza kuapply. Na hizi ni kazi specific, wanasema ni out of the country server, kuachilia kulipwa mshahara ambao kiasi fulani utapewa sehemu ya kukaa. Deadline ya kazi hizi itakuwa ni tarehe 30 mwezi wa 5. Kwa hiyo una siku chache kwenda kufanya application. Kikubwa zaidi kuachilia kujua tu tangazo na tarehe ni kwamba ni kujua jinsi gani unavyotakiwa kuandika CV yako au resume specific katika mazingira ya Kimarekani. Kumbuka resume ni peji 1 mpaka peji 2, jinsi gani ya kuandika cover letter na jinsi gani ya kuweza kuhakikisha unaomba na kuwa tayari kwa interview kama kuwa shortlisted. Kwa hiyo hakikisha unakwenda kudownload EBM Scholars App uweze kupata hizi fursa zote. EBM Scholars App kwa sasa hivi ipo katika Android, lakini itaanza kuwa katika upande wa iPhone au iOS kuanzia June 1st, Mungu akisaidia, lakini sasa hivi ni katika mazingira hayo hapo. Kwa watu walioko Tanzania wanaweza kulipa kwa kutumia mobile payment system ambayo tumepartner na Azam, lakini utatumia mitandao yote isipokuwa Vodacom kwa kipindi hiki hapa. Mitandao mingine yote inafanya kazi kama kawaida. Na kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba unaweza ukalipa kwa kutumia Visa au Mastercard. Unaweza kuconvert Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money kuwa Visa au Mastercard na ukalipia moja kwa moja kwenye app yako. Kwa hiyo nenda kwenye app sasa hivi utakutana na post ambazo tumeshaziweka mle ndani kuhusiana na hizi kazi zote ambazo nimezitaja. Kumbuka kwamba kazi hizi wanahitaji mtu hata kuwa na elimu ya junior high school, yani form 4 kwa nchi za Tanzania, kwa Kenya form 4 ni high school, either kuwa high school, una experience ya kupika, una experience ya kuwa pool attendant, unaangalia job description, lakini ni kwamba maelezo zaidi nenda kwenye app, kila kazi nimeichambua na kuielezea kiundani kujua kwamba unafanya vitu gani usiweze kukosa fursa hiyo. Hii hapa ni kwamba ni sponsored visa, ndio maana majina ya kazi hizi zinaitwa ni out of the country, kwa sababu zipo mtu ambaye yuko ndani ni in country H2B, alafu kuna out of the country H2B, maana yake wanakusponsor wewe toka katika nchi ambayo uliyopo huko katika kuja katika nchi ya Marekani na kuweza kufanya kazi. Sasa usichelewe, kumbuka deadline ya kazi hiyo ni tarehe 30 mwezi wa 5.